Yes, leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza picha zenye logo yako ya Facebook na tunaenda kuanza kama ifuatavyo. Ingia kwenye mtandao wako wa Bing kama hivyo. Ukishaingia una sign up kwenye Bing yako kwa kutumia email yako. Ukisha sign in utaona hapo kama nilivyoonyesha hapo. Ukisha sign in nitaingia kwenye create. Nitaenda kuzalisha sasa kitu ninachokihitaji. Sasa naenda kuzalisha kitu gani? Ni kama hicho ambacho tunakiona kinatokea hapo kwenye maandishi. Naenda kutengeneza picha ya 3D yenye jina la mtu fulani ambalo ni la Facebook DP au I mean logo ya DP ya Facebook yake. Sasa kama unavyoona hapo, ukisha type hayo maneno ndani ya huo mtandao, hayo maneno ndio yatakayozalisha picha yako. Yaani kama utasema mtu awe na pua ndefu, picha itatoka ya pua ndefu. Kwa hiyo ni wewe unavyochagua, eh? Kwa sababu watu tuko tofauti na tunavyotengeneza tunatengeneza tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kwa namna yako utakavyoamua kwamba unahitaji iweje. Kuna mwingine anahitaji kichwa kiwe kikubwa. Kwa mfano kama hapo unavyoona mimi nilivyotengeneza kitu kizuri tu ambacho ni kijana tu amekaa sehemu ametulia, DP yake inaonyesha profile, jina lake, maybe kama ni profile ya kitu fulani, unaandika tu pale na picha inazalishwa. Lakini pia ukimaliza una uwezo wa kuidownload hiyo picha. Kama unavyoona una click hivyo vikoini vitatu hapo katikati, unavibonyeza, unaweza ukashare, lakini ukitaka kudownload unabonyeza hapo, itakuonyesha hapo download, unabonyeza. Hazitumii MB nyingi, unakuwa ni KB tu vidogo vidogo, una download ndani ya visekunde, yani hata MB moja unaweza kudownload picha hata 4 au 3 kabisa, MB moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havimalizi MB zako na wala hazitumii gharama kubwa sana, lakini ni ujuzi na akili yako namna utakavyoweka. Kwa hiyo una uwezo wa kutengeneza hizi picha zaidi na zaidi, eh? Kwa hiyo niseme tu ya kwamba hapo ndivyo namna tunavyoweza tukatengeneza hizi DP. Kama umeelewa somo la leo, kama una swali lolote kuhusiana na online business, kama una swali lolote kuhusiana na 3D animation au AL, uliza swali lolote na nitakuelekeza kwenye comment hapo chini. Na kuahidi kwamba nitaendelea kukuletea mambo mazuri, na endelea kufuatilia akaunti yangu, endelea kusubscribe na kufollow maeneo tofauti tofauti ambayo TOONSTZ anafanya kazi. Karibuni tena. Thank you guys for watching. Thank you for everything. I'm in love with what you are doing.